Hello dears, mambo vipi? Karibuni tena katika channel yangu mapishi George's Kitchen, na kama ni mara kwa kwanza kuingia hapo, usiache kusubscribe, like, comment na share kwa marafiki. Na leo nitawafundisha namna ya kupika cookies rahisi sana bila kutumia mahitaji mengi. Kwa kwanza, nina sukari kikombe kimoja nimeisaga mwenyewe nyumbani, afu na Prestige kikombe kimoja. Natumia measuring cups, vikombe vya vipimo. Kama unavyoona hapo, mixer yangu ina rangi nyeupe nyeupe, nimetoka kutengeneza butter icing muda si mrefu. Nitaanza kuchanganya mpaka itakapokuwa nyeupe. Hakikisha unakoroga, kama unatumia mwiko ama mchapo, changanya tu vizuri mpaka itakapokuwa nyeupe. Usiwe na shaka, maana itakuchukua muda kidogo mpaka itakapokuwa kama hivyo. Umeona, ukinyanyua hivyo haichuruziki. Nitaweka vanilla kijiko kimoja cha chakula. Unaweza ukaweka flavor yoyote utakayopenda, kama ni ya banana ama nanasi, vyovyote vile utakavyopenda. Changanya vizuri. Baada ya hapo, mchanganyiko wako utakuwa kama hivyo. Unaweza ukatumia sukari tu ya kawaida, lakini hii inapendeza zaidi. Kama utatumia sukari ya kawaida, unabidi ukoroge vizuri mpaka itakapoyeyuka yote. Baada ya hapo, nitaweka unga wa ngano. Nimetumia unga wa ngano vikombe viwili, lakini hapo nimeweka kikombe kimoja kwanza, afu nachanganya vizuri. Koroga vizuri tu hapo. La, kama unavyoona hapo, nimeshamaliza kukoroga hivyo, nikaweka kikombe cha pili kilichobaki, afu nitawekea na juisi ya limao vijiko viwili vya chakula. Hizi biskuti hatutii baking powder. Muona, kwa hapo tuna mahitaji matatu tu ambayo ni ya muhimu. Hii vanilla na juice ya machungwa sio lazima, unaweza tukaacha. Unaweza tukachukua limao kwa kuangua maganda yake ukaweka katika biskuti zako na ukaokoa gharama ya kununua labda vanilla. Kwa hiyo tutakuwa tumesave hela. Kwa hapo hivi tumetumia mahitaji matatu ambayo ni ya muhimu. Koroga vizuri na itakuwa tayari. Nikaweka katika piping bag ambayo ni hii hapo, pamoja na nozo ambayo ni ya 1M. Pakaza siagi ama mafuta katika baking tray yako na washa oven lako. Kama mimi hapo tayari nishawasha oven, mpaka nitakapomaliza oven langu litakuwa tayari lishapata joto la kutosha. Kama unavyoona hapo, nikaanza kutengeneza maua tofauti tofauti. Muona, tunaenda hivyo taratibu na ua letu mpaka tutakapomaliza. Unaweza ukatengeneza umbo lolote kwa kutumia hii nozo, lakini hapa nitaonyeshea kama shapes kama 4 hivi ama 5. Kama unavyoona hapo, nimeshamaliza ile ya rose, kama ua la rose. Nitanyosha tu hivyo nozo yangu, naenda nayo taratibu mpaka chini. Shape yetu inatokea kama hivyo, kama stick. Umeona, ni rahisi sana kutengeneza hizi biskuti ama cookies ukipikia nyumbani familia, yani wataenjoy. Okay, kama hivyo umeona tayari tutatengeneza shape nyingine hapo. Kama unavyoona hapo, tunanyanyua nozo huku tunaendelea kwenda juu, inakuwa kama mti wa Christmas. Nadhani mnanielewa. Tunaenda nayo hivyo taratibu, tutaonyesha mwisho kama hivyo. Umeona, tunaenda taratibu, tunaendelea kupanda juu, pap, imeisha. Okay, nitatengeneza tena shape kama ya love. Umeona hivyo, alafu nitachukua nyingine pale. Umeona, yaani unatakiwa uwe mbunifu kutengeneza maua tofauti kwa kutumia hiyo nozo. Kama unavyoona hapo, nitaweka tena shape nyingine ambayo hata sijui ni ya aina gani, lakini nijaribu tu na ikatoka vizuri. Kwa hiyo unatakiwa ujaribu jaribu mpaka itakapotoka umbo zuri la biskuti yako. Kama unavyoona hapo, nitaweka kistapo katikati ili kushikilia hizo kopa zangu. Basi nimeshamaliza kutengeneza shape zote za biskuti zangu, nimetoa hapo na kwenye hii kifuniko cha sufuria, nitoa mifuniko miwili, na sasa hivi nisha preheat oven langu iko tayari, nitaweka na nimeoka kwa muda wa dakika 20 mpaka 25, inategemea na moto. Nimeweka moto wa 180 na cookies zangu ziko tayari.
Kama unavyoziona hapo zimeiva vizuri na zimepata brown nzuri kama unavyoziona. Na hizi hapa niliziacha zipate brown ya design hiyo, maana nilihitaji kuwa yani kama nipate taste fulani hivi ya kuungua kidogo. Kwa hiyo nimeweka kama hivyo, na nitachukua icing sugar ambayo nimekoroga na maji kidogo, nikaweka katika kimfuko, alafu nitaweka katika cookies zangu hapo juu. Lakini nimeweka hivyo wakati cookies zangu tayari zishapoa. Alafu nitaweka hizi pipi ambazo zinauzwa tu kwenye maduka ya keki. Unaweza tu, sio lazima, ni option. Unaweza ukaacha kuweka hivi vipipi ukala cookies zako hivyo hivyo na zikawa tamu, lakini hizi tunaweka, yani tuna decorate, tunafanya urembo katika cookies zetu na zikawa nzuri zaidi. Kama unavyoona hapo ziko tayari, ukiweka hapo kwenye sahani we na enjoy tu. So zimeiva vizuri na ziko crunch na zinavutia kama unavyoziona hapo. Na kama ni wewe ni mpya hapo, usiache kusubscribe, like, comment na share kwa marafiki na wapeze kufaidika. Na usisahau kunifollow katika social media zangu TikTok, Instagram, Facebook, YouTube, natumia George's Kitchen. Na kama unavyoziona hapo zimepoa vizuri na ziko crunches. Umeona ukivunja ziko crunch na zinamomonyoka mdomoni vizuri sana. Nina playlist tofauti tofauti za kupika cookies kwenye jiko la mkaa, jiko la gesi, ni wewe tu utakavyopenda. Nitawekea hapa juu link ama kwenye description box. Nawapenda sana na nawatakia siku njema. Bye bye.